Parties to continuously
Kwa mujibu wa ushahidi wa Ocampo, washukiwa hao watatu Henry Kosgei, William Ruto na Joshua Arap Sang kuanzia Januari 2006 walikuwa wakikutana kupanga mipango ya kuzifukuza baadhi ya jamii zilizoegemea mrengo wa PNU iwapo chama hicho kingeshinda uchaguzi mkuu wa 2007.
respect the relevant provisions concerning their conduct and to state any deviation therefrom will be Furthermore, the Chamber will hesitate
Na ili kutekeleza mipango yao, Ruto na wenzake, kwa mujibu wa Ocampo, walikutana hadi mara 9 kwa mwaka.
to implement sanctions as provided for in 1771.
Katika mitandao hiyo waliweza kubuni mikakati kadha wa kadha, ikiwemo ile ya kutafuta ufadhili, kupata wawakilishi katika ngazi mbalimbali katika idara za polisi, jeshi na hata vyombo vya habari, nia yao kuu ikiwa ni kuwashambulia wafuasi wa PNU. Kando na kupanga jinsi ya kutekeleza mashambulizi yao, Ruto na Kosgei wanadaiwa kubuni mtandao mahsusi za kuratibu na kuendesha mashambulizi. Wanadaiwa vile vile kufanya michango ya pesa za ununuzi wa silaha, kuwalipa wanaotekeleza mauaji au hata uharibifu wa mali za wafuasi wa PNU, kuwatambua watakapopitisha mawasiliano ya mipango yao kupitia kipindi cha mtangazaji Joshua Arap Sang katika stesheni ya Kass FM, kusambaza silaha kwa wanaotekeleza mashambulizi na kuwasisitiza wafuasi wanaotekeleza mashambulizi hayo kuziondoa baadhi ya jamii walizozitambua kama madoadoa, Kimoriok na Kamama na kuzirejesha maeneo yao asili nchini. Na baada ya Rais Kibaki kutangazwa mshindi, mtandao huo uliamrisha kutekelezwa mashambulizi kwa wafuasi wa PNU katika maeneo kama vile Uasin Gishu na wilaya za Nandi. Kando na ushahidi huo, mahakama hiyo imetupilia mbali ombi la serikali kwamba kesi dhidi ya washukiwa wa ghasia ziendeshwe nchini. Mahakama hiyo ya ICC ilipuuzilia mbali shughuli ya uchunguzi iliyokuwa ikiendeshwa na serikali kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.